Nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wa jimbo kwa ajili ya neno kama mwakilishi wa jimbo zima la Kigoma. Padri, karibu.
Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph Roman Mlola ALCP stroke OSS, wewe umechagua maneno hayo. Nasi wana Kigoma tumechagua kusema hivi: tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote aliyotutendea? Ndiyo, tunayo sababu ya kusema hayo, na sababu yetu iko wazi. Wewe ndiyo ukarimu wenyewe ambao Bwana ametutendea sisi wanajimbo la Kigoma na kanisa zima. Unapomshukuru Mungu kwa aliyokutendea, nasi tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi maishani mwetu kuhudumiwa nawe kama mchungaji wetu wa jimbo la Kigoma. Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote aliyotutendea? Tutamrudishia imani. Mhashamu Baba Askofu, kwa hakika uliamini maneno ya Kristo aliyosema, mmepewa bure, toeni bure. Ulipewa bure paji la imani kama zawadi. Katika miaka 25 ya upadre shambani mwa Bwana ndani ya jimbo la Kigoma na kwingineko, umejitahidi kuishi imani yako na kuifundisha kwa matendo. Baba, tunakusikia ukiwa unatufundisha ndani ya kanisa lenye kiti cha kiaskofu Cathedral. Tunakusikia pia ukiwa unatufundisha ukiwa katika makanisa yetu ya parokia mbalimbali unapokuja kwa ziara za kichungaji. Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote aliyotutendea? Tutamrudishia Bwana shukrani kwa sababu ya kipaji chako cha kuponya. Mhashamu Baba Askofu, wewe ni mponyaji. Umeshirikiana na Yesu kutuponya. Majitoleo yako katika hospitali ya Kabanga na watoto wa hospitali hiyo, yaani kituo cha afya na zahanati tulizonazo tunayaona. Unataka sisi na waamini na wananchi wote tupate mahali pa kuhudumiwa tunapokutana na changamoto za kiafya. Tunakuombea kwa Mungu ili azidi kuyanyosha mapito yako na kukujalia wasaidizi wema na waaminifu katika shughuli hiyo ya kuponya. Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote aliyotutendea? Tutamrudishia Bwana shukrani kwa sababu ya mikono yako inayojenga. Kupitia maono na mang'amuzi yako, jimbo letu la Kigoma na mkoa mzima wa Kigoma umepata heshima ya kuwa na majengo ya kisasa kwa ajili ya huduma za kanisa na za kijamii. Majengo hayo yameongeza ubora wa mji wetu wa Kigoma na kwingineko yalikojengwa. Yametoa fursa za ajira wakati wa ujenzi na wakati wa matumizi. Jimbo la Kigoma katika ujumla wake linakushukuru. Mji wa Kigoma kwa kuwakilisha maeneo yote ya mkoa wa Kigoma unakushukuru. Zidi kutujenga katika imani na maadili ili wakazi wote wa Kigoma, watoto kwa wakubwa, wafanyakazi katika shamba la Bwana ndani ya kanisa na wale wafanyakazi katika shamba la Bwana serikalini na kwingineko, tuweze kuwa na maadili katika kazi zetu, tukijali na kuwajibikia ili haki, upendo, mshikamano na uadilifu vizidi kututambulisha sisi wanajimbo la Kigoma ndani na nje ya Kigoma. Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote aliyotutendea? Tutamrudishia Mungu shukrani kwa ukarimu wako.
Umeonesha ukarimu wako katika elimu. Umejitahidi kushirikiana na wale uliowatuma kusimamia shughuli za kielimu katika taasisi mbalimbali za kanisa, Kibogora hadi St. Vincent pamoja na shule nyingine. Wote wanakushukuru kwa kuwa mara kwa mara umewatembelea unapokwenda katika ziara za kichungaji katika parokia ambamo kuna shule hizo, na unazifikia taasisi hizo kwa ratiba, kama huna kizuizi kikubwa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha 4 na cha 6. Baba, tunakushukuru. Sisi waamini wa jimbo la Kigoma pamoja na marafiki wa jimbo ndani ya nje ya Kigoma tumeona fahari kuandaa jubilei yako. Kwa furaha kabisa tunaomba upokee zawadi ya kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 50. Uitumie kama kianzio cha kupata gari litakaloendelea kukuwezesha katika utume wako wa kutuhudumia. Pokea pia na baraka ya kipapa katika siku hiyo yako hii njema ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa na wapendwa mapadre wa jubiliani wetu, tunamshukuru Mungu pamoja nanyi. Bwana amewachagua kuwa mapadre wa kihistoria. Baadhi ya malipo ya majitoleo yenu katika miaka yote hii 25 mwaka huu kwa hakika mmeyapokea. Ndiyo, mlimtangaza Bwana katika utumishi wenu kwa miaka hiyo mnayoadhimisha. Sasa Mungu mwenyewe amewatangaza kwa kufanikisha majina yenu kutajwa katika kila Dominika kana kwamba mmekuwa maaskofu kwa ajili ya kuwaombea wakati wa adhimisho la misa takatifu na ibada vigangoni. Jimbo zima la Kigoma limewaombea kwa Mungu. Bila shaka mmekuwa mapadre wa kwanza kuombewa namna hii wakati wa maandalizi ya jubilei zenu. Tunawapa hongera sana. Chanda chema huvikwa pete. Pamoja na sala, tunamkabidhi kila mmoja wenu bahasha yenye madini ya thamani ambayo mtayatumia kuwatia joto ili mzidi kuwa na furaha katika utumishi wenu ndani ya shamba la Bwana. Tunawakabidhi pia baraka ya kipapa kila mmoja kwa jina lake, ili mtambue kuwa na Baba Mtakatifu wetu Francisco yuko pamoja nanyi na anawapongeza. Wapendwa masista wa jubiliani wetu, mmefanya jubilei yenu katika mwaka wa sensa. Kama watu wakiwaita masista wa sensa, msikatae. Mmehesabiwa na Mungu na mmefahamika. Mliteuliwa na Mungu na kuandaliwa ili ninyi na ninyi tu peke yenu mfanye jubilei ya miaka 25 na 50 katika mwaka huu wa sensa 2022. Ninyi ni chaguo la Mungu, hamkupotea. Tunawashukuru sana kwa ushuhuda wenu wa maisha ya kitawa. Kumbe inawezekana kuyaishi mashauri ya Injili kwa miaka 25 na 50 na zaidi pia. Tunawaombea udumifu mwema katika utume wenu. Tunawapongeza kwa sala na kuwapatia bahasha yenye madini ya thamani ambayo kadiri ya utaratibu na miongozo ya mashirika yenu mtayatumia na kadiri ya maelekezo ya wakubwa wa shirika lenu. Tunawapatia pia kila mmoja wenu kwa jina lake baraka ya kipapa, ili mjue tangu leo kuwa hata jiji la Vatikani majina yenu yanafahamika. Mwashamba Baba Askofu na wajubiliani wote, tunapenda mbele yenu kuwashukuru mapadre, watawa na waamini wote ndani na nje ya jimbo la Kigoma. Tunapenda kuwashukuru sana Hata marafiki wengine wote ambao hata kama hatushiriki imani moja walitushika mkono. Tunawashukuru viongozi wa mkoa wa Kigoma, wa serikali ya mkoa wa Kigoma na wilaya zake zote, maana tulipowataarifu kuhusu jambo hili kwa barua mwanzoni mwa maandalizi haya, walituelewa na kutuunga mkono kwa michango na kuratibu hatua za mwishoni ili sherehe hizi zifanyike katika mazingira ya amani na utulivu kama inavyojionyesha hadi sasa. Tunapenda kuishukuru kamati na kamati ndogo ndogo. Katika jambo hili kweli tumeishi kwa matendo mwangwi wa sinodi ya maaskofu, ushirika, ushiriki na umisionari. Tunamshukuru sana askofu mteule wa jimbo la Kahama, ndiye aliyetuongoza kama mwenyekiti wetu wa sherehe hadi siku ile ya tarehe 23 Juni. Misingi aliyotuongoza kuiweka ndiyo ambayo imetusaidia kufanikisha haya ambayo tumefanikiwa kuyafanya yafanane namna hii. Mungu atubariki sisi sote. Mungu alibariki jimbo la Kigoma na awabariki wakazi wa mkoa wa Kigoma ambao Baba Askofu unawahudumia. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa kwa heshima na kuomba Mwasha Baba Askofu ujongee mbele pamoja na wajubiliani wote, mapadri na watawa, ili tuwavike pete ninyi ambao ni chanda chema.
Wakati wanaendelea kupewa zawadi hizo za kijimbo, basi wale walioandaliwa kuleta vifaa vile vya kutolea zawadi viandaliwe ili tusirudishe nyuma na kuwarudisha tena mbele hapo. Kwa kuwa wamekuja, basi tuendelee moja kwa moja na zawadi. Kumbe wale mlioandaliwa kwa ajili ya kuandaa vifaa vile vya kutolea zawadi, tafadhali sogezeni karibu. Makundi ya zawadi: parokia zote Jimbo Katoliki Kigoma, taasisi za elimu na afya, idara mbalimbali za jimbo, vyama vya kitume na baadaye zawadi za watu binafsi.
Father Bahezwa,
Kumbe
Father Barugize,
parokia, taasisi za elimu na afya, idara mbalimbali, vyama vya kitume na baadaye watu binafsi.
Father Nyaruchali, Sister Philomena.
Kuna mapadri wanajubilei kutoka majimbo mengine wa miaka 25 ambao wanataka kutoa zawadi kwa Baba Askofu, watangaze na wenyewe wasisitize sana.
Pina.
Tunaomba vitunga hivyo kama vilivyoandikwa, kile cha Baba Askofu kiwe mbele yake na kingine kitakuwa cha wote, kwa maana kwamba wale tulio na zawadi za wajubiliani hawa ambao labda tumeziandika kwa majina, wote tutaziweka katika kitunga kimoja, na baada ya hapa zitachambuliwa na kila mmoja atapewa zawadi yake. Lakini kutakuwa na kitunga cha Baba Askofu ambapo zawadi zote za Baba Askofu zitawekwa katika kitunga hicho. Tutaanza na mapadri wenye jubilei ambao wametoka nje ya jimbo Katoliki Kigoma. Hao wanasema wana zawadi zao kwa Mhashamu Baba Askofu. Mapadri kutoka nje ya jimbo ambao nanyi mmeadhimisha jubilei hiyo na mna zawadi hizo kwa ajili ya Baba, karibuni kwa ajili ya kutoa zawadi hizo. Baada ya mapadri hao wenye jubilei, nitawakaribisha mapadri wengine mliotoka nje ya jimbo ambao mmesema nanyi mna zawadi zenu kwa ajili ya Baba Askofu. Kwaya, mnaweza mkaendelea kwa sauti ya chini kabisa ili tusikilizane katika mawasiliano. Subiri, subiri Father, mtanichanganya hapa.